There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello. Hamjambo tena wapenzi watazamaji wa Amanya Media. Sasa my people, mimi kuna kitu ambacho kilinistua yesterday. Na hivyo hivyo ninatumai na ninatarajia and I know kila mmoja wenu, kila mtu ambaye yuko hapa is eager, yani anangojea ili aweze kumuona huyu msaliti ni nani. Manake for sure, kusema ukweli, kuna msaliti ndani ya Senior Dave. Manake ukiona vile mambo yanavyofanyika, you cannot actually tell that there is somebody who is spying on Senior Dave. There is somebody ambaye anaendelea kutuma information kutoka kwa Senior Dave kwenda kwa magoons. Ndio manake inakuwa rahisi sana kwa magoons kutambua mienendo ya Senior Dave. Ndio manake inakuwa rahisi sana kwa magoons kuprepare their next move. So my people, yesterday wakati yule mama fake alikuwa anasanitiziwa, ndio tulikuja kugundua Charles mwenyewe anasema kuna msaliti ndani ya Senior Dave ambaye anampa information. Hiyo ikachanganya watu wengi sana. Watu wakawa wanajiuliza, ni nani? Ni nani anaweza kuwa msaliti? Ni nani? Mimi vile nilikuwa naangalia kwa darubini zangu, nikawa na msuku sana Tycoon Mpishi. But anyway, how can I know? But saa hii nishakuwa na ka green light fulani kuhusiana na hili jambo. Mimi kila kitu cha yesterday kilinifanya nikasema ni Mpishi Tycoon. Nilieleza vizuri sana. Mpishi Tycoon amembetray Senior Dave si mara moja, si mara mbili, na anasamehewa tu na bado anakuja kwa Senior Dave. Na kwa sababu Senior Dave yuko na huruma, bado anamruhusu tu anaendelea kukaa na yeye. Nikaona watu wengi sana pia wamemremea Champee. Champee. Unajua hili linanikumbusha mbali sana. Champee, ninapoona watu wanakushambulia wanasema labda msaliti ni Champee, inanikumbusha ile njia yenye Champee alikuwa analia kwa Senior Dave. Champee ameokotwa barabarani, Champee amekuja kurudi kwa Senior Dave akiwa ni kama, yani ni kama anatakikana arudi, ni kama hatakikani. Senior Dave alikuwa amemtema kabisa Champee. Na ni kwa sababu Champee at first alikuwa amemsaliti Senior Dave na akapeana babake Senior Dave. Ndio manake ilikuwa easy for Senior Dave hata yeye wakati waliingia kwa nyumba vizuri sana, nakumbuka na niliona vizuri jana wakiwa wamemleta DCI Fred kutoka mahali alikuwa attacked, wakaambia Senior Dave akiwa na hasira, akaambia Champee, toka hapa, unapepa hizo vitu, unajua hizo vitu ndizo DCI Fred alikuwa amenyongewa nazo, hata wewe unaweza kawa wewe ndiye msaliti ambaye uko hapa ndani, Senior Dave alisema. But hiyo haijamaanisha kama Senior Dave alisema kiukweli Champee ndiye msaliti. No, hilo ameliongea out of anger, maana alikuwa na hasira penye aliona kile chenye DCI Fred alifanyiwa. My dear people, mimi sasa nimekuja hapa, ningependa kuzungumza na Champee. Champee, wewe mwenyewe ndiye unajikosea. Champee, you mess on yourself.
Na wewe ndio unafanya hata kachambo kadogo kakiweza kuibuka, watu wanakuwa haraka sana kukususpect. Manake uniambie ni kwa nini hata kwa comment section niliona ni kwa nini watu wengi walimsuspect Champee. Champee, you need to listen to me. And my people, munisaidie kumweka Champee pamoja, Champee akae mtu mzuri. Manake I know Champee is not a bad person. Champee mimi nilianza kukapenda ile siku Senior Dave alipotea. Kalikuwa kanalia saidia mwanamke. Yaani nikawa naangalia mpaka nikaona kweli aka kamtu kanapenda Senior Dave. Na kuna uwezekano kalikuwa kanalia tu kanasema jamani, Senior Dave akipotea tutatoa wapi unga? Manake unga wake, chakula chake, kila kitu, maisha yake ina depend kwa Senior Dave. But hilo hatuwezi liingililia sana. Kile chenye nilikuwa nataka kumwambia Champee. Yesterday Champee akiingia hapo kwa studio, mpaka ili fisi akamwambia hata watu wamefurahi venye umekuja hivi, njoo ukaekae na mimi hapo usiniache peke yangu. Champee alikuja hivi mpaka venye anaongea, mimi I'm very sorry, mnisamee, sijui nini. Yaani Champee unakaa kama mtu mwenye unajizuku na mapema. Unakaa kama mtu mwenye umeogopa kila mahali. You need to, yani inafaa uchangamke, ujue how is the system, ni nini kinafanyika. Maanake huwezi niambia umefanya kazi in a certain field for more than one year, lakini bado wewe hujaelewa system hata kama ni kidogo. You need to understand the system. You need to understand the operations of your work ama of your environment, mahali unakaa karibu karibu. Sio ndio unaambiwa Champee njoo uongee kidogo. Champee ndio unaanza tunajua mimi sijazoea, mimi sijui nini, mimi yani you fear. Hiyo fear ndio inafanya watu wanakususpect wewe Champee. Na ninakumbuka kuna siku yenye nimeongea na Champee. Ile siku yenye walikuwa wanaenda wapi? Kwa mlima, I think. Wakawa wanatembea, Senior Dave alikuwa ni mgonjwa. Lakini Senior Dave ako wa pili. Wa kwanza ni cameraman ambaye anamrekodi akiwa anatembea kwenda nyuma. Senior Dave ako wa pili, kutoka kuwa mgonjwa mpaka nguvu zimerudi bado anatembea. Ndoro anamfuata. Unajua Ndoro ni msitu sasa, uwezi mwambia hata anaweza shindana na mgonjwa na mgonjwa akamshinda. Manake Ndoro hajui kutembea. Hata Mombasa nilimuona penye anakanyaga matako inaenda hivi hivi. Kwa mchanga akikanyaga akienda hivi. Yule anakaa kama pata. Yule usimpeleke haraka. Akawa hapo watatu. Sasa mtu mwenye alinisinya hiyo siku ni Champee. Yeye ndiye wa mwisho na wacha tu. Hata angekuwa ako karibu karibu na Ndoro ndio useme wanapelekana hivyo hivyo. Champee yuko mbali. Champee ameachwa kona moja. Watu wanaenda wanageuka kona, lakini bado Champee hajaonekana. Champee unakaa uko nyuma sana. You need to be updated. Mimi napenda sana Champee. Ndio manake najaribu kumrekebisha mahali yuko na makosa, angalau afikie watu wengine. Changamka. Mpaka yesterday mimi unajua napenda sana kuangalia comments za mafans. Nione mafans wanasema nini ama mafans wanafikiria nini. Pia jana wakati DJ Fred ameletwa hapo kwa nyumba, niliona mtu akiandikia Champee akimwambia Champee, kwani mpaka leo unatumia dawa za kulevya? Mpaka this time unatumia hizo dawa? Champee, you need to stop. Ni comment yesterday niliona hivyo. So Champee, kama you are under the influence of any kind of dawa za kulevya, you need to stop. Maybe ndizo zinakufanya akili inaenda tu polepole, akili inarudi tu, inarudi kama it's as if Watu wengine wakiwa kwa 5G, wewe uko kwa 2G. Champee, I need to improve. I mean, ukiimprove on that. Ukiimprove on manake I think hii miaka umekaa kwa studio ni miaka mingi sana. Ungekuwa umejua kuangalia kamera na kutoogopa kamera. Si unaona kamera ndio sasa, unajua mimi sijazoea kuongea, mimi mtanisamea, hey! People will even suspect you hata kama wewe si msaliti. Itakuwa easy sana hata kama Charles atakuwa ameandika eti kuna msaliti na kumbe hakuna msaliti hapo, watu wanakuelekezea macho ili wewe uko clean, lakini watu, people will see you kwa sababu vile unakaa umebabaika kila wakati, umekaa unaogopa every time. Champee, you need to style up. Champee, unafaa kujikaza kimwanaume, wacha kujiachilia hivi hivi kimarenge marenge tu. Jikaze. Wewe ni mwanaume, any kind of a man anajikaza popote pale mahali yupo. Watu wangu, ilisemekana msaliti yuko kwa Senior Dave, and we are yet to find that msaliti. Ni lazima tumjue huyo msaliti. We are on with the investigations until tumpate, na nikishampata hivi, evidence ikishaiva na kuletea hapa hapa ndani ya Manya Media. Mbarikiwe. Na by the way, weka like ya Champee hapo, weka tu like ya Champee na mkomentie, mumwambie jameni, Champee, kama you feel like kuna mahali unataka Champee aweze kuimprove, mwambie Champee, improve on this, and I know Champee will be a good man na atamsaidia Senior Dave. Watu wangu mbarikiwe, muwe na wakati mwema na tukutane on the next video. I love you.